Hali ya kisiasa na usalama bado ni tete Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia maandamano yanayoendelea katika mji mkuu wa Kinshasa, huku waasi wa M23 wakidhibiti sehemu kubwa ya mji wa mashariki wa Goma.
Na hasira za waandamanaji zinaelekezwa kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye wanamtuhumu kwa unga mkono waasi, shutuma ambazo zinatolewa kwa muda mrefu na Umoja wa Mataifa. Taarifa ya Matias Mloli inasomwa studioni na Harun Tambwe.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika mji wa Goma. Kinachosikika ni milio ya risasi wakati M23 wakiendelea na mashambulizi. Waasi wanaonekana kukaribia kuudhibiti mji huu wa Goma ambao ndio kitovu cha uchumi na biashara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kufuatia ripoti ya siku ya jana kwamba wameuteka rasmi uwanja wake wa ndege. Serikali ya Kongo imesisitiza kuwa bado inahimili ghasia hizo, huku mapigano katika baadhi ya maeneo ya mji huo yakiendelea, wakati ambao maghala ya vyakula na vifaa vya matibabu yakiwa yameporwa, kulingana na taarifa kutoka mashirika ya misaada. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo pamoja na washirika wake yamesababisha ongezeko la vifo kila uchwao, huku hospitali zikiripoti kuzidiwa kutokana na wingi wa majeruhi wanaopelekwa kupatiwa matibabu. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema hospitali yake mjini Goma imepokea zaidi ya majeruhi 100 katika muda wa saa 24 pekee, idadi ambayo iliipokea awali kwa muda wa mwezi mmoja uliopita. Mashambulizi ya waasi wa M23 yamepelekea waandamanaji kushambulia balozi za kigeni katika mji mkuu Kinshasa, huku wito wa mazungumzo ya amani kukomesha mapigano hayo ukizidi kuongezeka. Umati wa watu wenye hasira ulishambulia balozi za Ufaransa, Kenya na Uganda, miongoni mwa balozi nyingine, huku wakichoma matairi na kusababisha msongamano wa magari. Mamlaka mjini Kinshasa zimepiga marufuku maandamano katika mji huo. Ubalozi wa Marekani uliowaambia raia wake kuondoka nchini humo kufuatia mashambulizi hayo. Nchi ya Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23 linaloongozwa na Watutsi ambalo kwa kiasi kikubwa katika miezi ya hivi karibuni linatafuta udhibiti katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini.
These leaders of M23 and the majority of their fighters came from Uganda, where they had been as refugees who ran away from or as a result of solving the problem of 2012, 2013, when these people moved to Uganda and others came here. I remember for specific actually number, those who came here were between 500 and 600.
Rais wa Rwanda Paul Kagame anakataa madai hayo kwa kusema kuwa viongozi wa kundi la M23 pamoja na wengi wa wapiganaji wao wametokea Uganda ambapo walikuwa kama wakimbizi wakitafuta suluhu ya matatizo yao. Hatua hii inakuja baada ya siku ya jana waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kumtaka rais wa Rwanda Paul Kagame kuhakikisha kuna sitishwa mara moja mapigano nchini Kongo, ambapo Rais Kagame alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa X zamani Twitter kwamba walikubaliana juu ya hitaji la kusitisha mapigano na kushughulikia sababu kuu za mzozo huo. Rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa wote wawili, Rais Tshisekedi na Kagame, watahudhuria mkutano wa dharura siku ya leo kujadili hali hiyo, lakini viongozi hao wawili hawajathibitisha kuwa ni kweli watahudhuria. Mji wa Goma ulioko kando ya ziwa mpakani na Rwanda ni kitovu muhimu cha usafiri na biashara, karibu na vyanzo vikubwa vya madini ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi pamoja na mambo mengine. Kufuatia mkutano wa Jumanne, Umoja wa Afrika AU ulitoa wito kwa M23 kuweka chini silaha zake, ambapo kamishna wa amani na usalama wa AU Bankole Adeoye kupitia ukurasa wake wa X alilaani vurugu za M23 na vikosi vingine, huku akitoa wito wa kuheshimu kikamilifu uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo imeomba kufanyika kwa mkutano mwingine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikiitaka mara hii ichukue hatua kali dhidi ya Rwanda. Itakumbukwa siku ya jana, pamoja na kuripotiwa kwa vifo vya raia, Afrika Kusini ilisema kwamba wanajeshi wake wengine wanne Ambao wako DRC Congo kama sehemu ya juhudi za kulinda amani wameuawa kutokana na mapigano ya M23. Hii inafanya jumla ya vifo vya Afrika Kusini kufika 13, ambapo Malawi na Uruguay pia zimepoteza askari wa kulinda amani. Harun Tambwe, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Harun Tambwe kwa taarifa hiyo. Studioni tunaungana na Said Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na historia, pamoja na Patenus Niyegira ambaye ni mchambuzi pia wa masuala ya uongozi na siasa. Hali kadhalika tunaungana na Lugete Musa Lugete, mchambuzi wa masuala ya siasa na historia. Karibuni sana.
Asante sana.
Manguli watatu leo mmekutana. Kwa nini shutuma nyingi zinatolewa kwa Paul Kagame kuhusu kuwasaidia waasi wa M23? Lugete.
Kumbuka kwamba Paul Kagame amekuwa akishutumiwa kwa chokochoko za nchini Kongo. Tunakuja mwaka 1996 katika mkataba wa siri kati ya Paul Kagame, Museveni pamoja na kiongozi ambaye alikuwa anataka kumuondoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, anaitwa Bwana Laurent Kabila. Katika ule mkataba wa Lemela uliosainiwa mwaka 96 katika vilima vya Lemela kule Kongo, Kagame na Museveni walimwambia Laurent Kabila, kama unataka kumuondoa Mobutu, tutakupa askari na misaada mingine ya kijeshi na kila kitu. Na makubaliano yalikuwa ratified hapa, yalijumuishwa hapa Dar es Salaam kwa sharti moja: ikiwa utamuondoa Mobutu, lazima Kongo ikubali kugawiwa kuwa nchi mbili, yaani lizaliwe taifa jipya la Kongo ambalo linaitwa Mashariki mwa Kongo litakaojumuisha mikoa miwili, Kivu Kaskazini ambayo mji mkuu wake ni Goma na Kivu Kusini ambayo mji wake ni Bukavu. Baadaye, baada ya Mobutu kuondolewa kwenye ile operation Banyamulenge ya kuwatetea wale Watusi walioko mashariki wa Kongo, baada ya Mobutu kuondolewa na hatimaye Mobutu akakimbilia Rabati Morocco, akafia huko. Jeshi la Kongo yani FADILI, Laurent Kabila alikosea kuchukua wanajeshi kutoka Rwanda na Uganda kumlinda yeye, akiwemo James Kabarebe alishawahi kuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania na alishawahi kuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda na alishawahi kuwa mkuu wa majeshi wa Kongo. Katika kutengeneza hiyo structure, baadhi ya mambo katika mkataba wa Lemela Laurent Kabila akawa ameyakataa. Kuyakataa, wakati huo huo Rwanda na Uganda walikuwa wameshatengeneza mtandao wao wa ujasusi ndani ya jeshi la Kongo. Bahati ikawa mbaya, mwaka 98 ikaja vita ya Kongo ya pili kupitia Operation Kitona. Rwanda na Uganda wakatengeneza Operation Kitona kumuua Laurent Kabila kwa sababu amewageuka kwenye mkataba wa Lemela. 2001 Laurent Kabila akauawa, wakampa nchi Joseph Kabila. Joseph Kabila alipopewa nchi mwaka 2006, Laurent Nkunda Batware ambaye ni Mnyarwanda wa Kongo akatengeneza kundi la waasi kutetea Watusi wanaoishi mashariki mwa Kongo, kundi linaloitwa CNDP. Baadaye mwaka 2009 yeye na serikali ya Joseph Kabila wakakaa chini wakatengeneza mkataba wa amani wa kusitisha vita Kongo kwa makubaliano ya kwamba baadhi ya askari wa CNDP wangepewa vyeo vya juu kwenye serikali ya Joseph Kabila. Joseph Kabila akakubali kiini macho, ile vita ikapungua, baadaye akawageuka. Ilipofika mwezi Aprili mwaka 2012, baadhi ya wanajeshi kwenye jeshi la Kongo FAD ambao ni mtandao wa Kagame wakaondoka kwenye jeshi la Kongo wakaanzisha M23, wakiwemo kina Bertrand Bisimwa, Bosco Ntaganda, kuna mpumbavu anaitwa Sultani Makenga, kila siku anataka kuabudiwa kama Mungu kule Kongo, anajiita yeye ndo Lord wa Kivu, the Lord of Kivu Kusini na Kaskazini, Lord wa Goma. Wakaondoka kuanzisha M23, na M23 walikuwa wakipewa trendi na jeshi la Rwanda. Na hilo swala hilo halijasemwa na mimi, sio mimi, limesemwa na Umoja wa Mataifa, limesemwa na Umoja wa Afrika, mashirika yote yanayofanya tafiti mbalimbali za kuhusu usalama wa Kongo limethibitisha hilo swala. Kwa hiyo Kagame hapaswi kujiondoa hata kwa sekunde moja kuhusu kinachoendelea Kongo.
Watu wengi wanasema kama unavyosema wewe kwamba hawa waasi wa M23 wanatoka Rwanda, lakini yeye anasema wanatoka Uganda, na wewe ni mtaalamu wa historia. Lipi ni lipi?
Wanatoka Kongo, waasi walioko wanaotoka Uganda wanaokaa, waasi wa Kongo ambao wana asili ya Uganda ni ADF. Kuna kundi lingine linaloitwa ADF ambao wana urafiki na M23. ADF kirefu chake ni Alliance Democratic Forces. Ilianzishwa na bwana mmoja anaitwa Jamil Mukulu. Jamil Mukulu ni Mganda ambaye alikimbilia Kongo. Alipofika Kongo akaanzisha ADF, akaanza kushambulia maeneo mbalimbali ya Kongo. Mwaka 2012, hiyo iliandikwa kwenye magazeti yote, shirika la ujasusi la Tanzania TISS lilimkamata Jamil Mukulu. Walimwekea mtego mwanamke wakamkamata. Walivyomkamata, Kwa sababu sisi na Uganda tumesaini kitu kinaitwa extradition treaty. Extradition treaty ni kwamba ni nchi moja, raia wa nchi fulani akifanya kosa aenda kuadhibiwa nchi kwao, wanabadilishana. Serikali ya Uganda ikamwomba Jamil Mukulu akahukumiwa kwa mujibu wa sheria za Uganda. Kwa hiyo Kagame anapotupa mzigo kwamba ni waasi kutoka Uganda anajaribu kujiondoa, lakini yeye hapaswi kujiondoa hata kwa dakika moja. Kwa sababu tangu mwaka 2008 mpaka leo zaidi ya mikataba mingi imewekwa kuhusu mgogoro wa Kongo, namna ya kuweka amani Kongo. Lakini mtu ambaye ameonekana ni tatizo ni Kagame. Sio Kongo tu, na maeneo mbalimbali.
Sasa
Kagame ni tatizo kubwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika.
nitapenda kusikia kutoka kwa wachambuzi. Ni kweli Umoja wa Mataifa umeshindwa kuwadhibiti hawa waasi kwa sababu madhara tunaona ni makubwa na vitu vingi vinaendelea. Sarakike, uko na swali?
Yes, swali langu lilikuwa hapo hapo. M23 hawadhibitiki.
M23 wanadhibitika.
Wachambuzi, mtaalamu wa historia ameshatuambia.
Labda tu katika kuchangia kwenye swali hilo kwamba si kweli kwamba labda M23 hawawezi kudhibitika, lakini ili waweze kuwadhibiti ni lazima uangalie unadhibiti msingi wa unaopelekea tatizo. Maanake wanasema moto ukiwaka moshi huwa unafuka juu.
Historia. Swali la Sarakike lilikuwa hawa M23 hawadhibitiki. Msonga ulikuwa unatujibu.
Nisema M23 wanadhibitika, lakini kudhibitika kwa M23 itatokana na kwamba ni nini kinachodhibitiwa, kwa sababu M23 wako kwenye medani ya mapambano kwa sababu fulani. Kwa hiyo ni muhimu katika kutafuta kuwadhibiti M23 pia zizingatiwe zile sababu za kwa nini wamekuwepo M23 na ni mambo gani ambayo yanawasukuma kuweza kufanya kile wanachokifanya ambacho kinaonekana moja kwa moja kwamba kina madhara makubwa hasa kwa raia wa eneo zima la mashariki ya Kongo. Na M23 kwa kweli ni kundi ambalo lina mchanganyiko wa raia ambao ni wa asili ya Kongo Mashariki. Naposema asili na maana ya kwamba watu ambao wamekuwepo katika mipaka ya eneo la Kongo Mashariki kwa miaka mingi. Lakini pia kuna mchanganyiko wa makundi mengine ambayo ni ya raia halisi wa Kongo, na pia kuna makundi mengine ya raia ambao wanasadikiwa kwamba wanatoka katika mataifa jirani, hususan taifa la Rwanda na Uganda. Kwa hiyo kuna ni mkusanyiko fulani hivi ambao kiukweli una malengo yake ya kufanya kile wanachokifanya. Kwa hivyo ndo maana nikasema kwamba tunapotafuta namna ya kudhibiti kundi kama hili na kile linachokifanya katika eneo la mashariki ya Kongo, kwa maana ya kupelekea madhara kwa wananchi wa Kongo Mashariki, ni lazima pia kuzingatia kile ambacho kinawasukuma kufanya hivyo. Na mwenzetu hapa amejaribu kueleza historia ya namna mambo yalivyokuwa hasa katika miaka ya karibuni, lakini kimsingi tatizo la eneo la mashariki ya Kongo ni tatizo la muda mrefu. Ni tatizo la muda mrefu ambalo ukiliangalia linaweza ukaliweka kwamba ni tatizo la kihistoria, lakini pia ukaliweka ni tatizo la kitabaka, lakini pia ukaliweka kama tatizo la kimaslahi ya kiuchumi, lakini pia ukaliweka kama tatizo la kiusalama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na huu mgogoro, na ndio maana wakati mwingine katika jicho la kawaida unaweza ukaona kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini hasa kinachopelekea haya yanayotokea. Hawa wote ni Waafrika, ni watu ambao wanaonekana ni majirani, ni jamii ambazo zinashirikiana na kushare vitu vingi, lakini kwa nini wanauana wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini wanaathiriana wenyewe kwa wenyewe? Sasa unakuta hizi sababu nyingi ambazo ni mlolongo wa sababu ziko nyuma yao, zote kwa namna moja ama nyingine zinachangia kile ambacho kinaendelea kuonekana katika eneo la mashariki ya Kongo.
Patenus, mambo ni magumu na vikosi vingi tu vimetumwa kusaidia usalama, hata mataifa mengine yamejitolea vikosi vyao vya ulinzi, lakini ni kama juhudi zao hazijafua dafu.
Ni kweli juhudi zao hazijafua dafu, na kama ulivyosema, na ni kwa sababu kama alivyosema Saidi kwamba lazima tujue sababu ni nini ya hawa watu, na hasa unapoangalia M23 ndio watakwambia imeanza 2006, 2009 wakaingia makubaliano, 2012 wakaibuka, lakini 2006 ilikuwa tu ni kikundi cha kijeshi na cha kisiasa ambacho kilitokana na wanajeshi ndani ya jeshi la Kongo ambao walikuwa wanapigania maslahi ya jamii yao. Lakini baadaye ukija ukaangalia 2009 wakaingia makubaliano na wakawa integrated kwenye jeshi, na baadaye yakaibuka haya ambayo tunayaona mwaka 2012. Kwa hiyo nafikiri kama alivyosema sasa, inabidi tuangalie mgogoro wa Kongo kuanzia mbali sana, kuanzia serikali ya kwanza ilipoingia madarakani, akauawa Patrick Lumumba, wakampindua Kasavubu na mambo mengineyo, akaingia mtu anaitwa Mobutu, na mpaka anakuja kupigana vita hivyo. Kwa hiyo imekuwa zifui dafu kwa sababu kuna mtu mmoja anatamkwa anaitwa Rwanda au Kagame. Huyo mtu ndiye wanayemulika kwamba ndiye chanzo na ndiye tatizo. Lakini kama yeye ndiyo chanzo na tatizo, wanashindwaje kumshughulikia huyu mtu? Kuna ukweli kwamba ndiyo ana mkono katika mambo hayo, lakini wanashindwaje kumshughulikia? Umoja wa Mataifa au expert wa Umoja wa Mataifa wanatoa ripoti kwamba anaunga mkono M23, literature mbalimbali zinasema hivyo, na hata mtoto atakayezaliwa kesho atakwambia ni Kagame.
Kagame, ya.
Sasa ugumu uko wapi wa kumkabili Kagame?
Kuna ukweli gani nyuma ya kile ambacho kinasemwa kwamba huenda hata haya mataifa makubwa ambayo yamekuwa yakijinasibu mara nyingi kutoa statements, kutoa matamko kwamba labda wasitishe vita na nini, lakini nyuma ya pazia wanasema kwamba kuna maslahi kama mlivyo Lugete alituambia Kongo kuna madini na yanatumika kutengeneza kama vifaa vya elektroniki na kule yanatoka kwa wingi. Kuna ukweli gani nyuma ya kauli kama hizo kwamba na wao wako nyuma wakipushi labda Kagame aendelee kwa sababu wanajua wananufaika na nini?
Kwanza mgogoro wa Kongo unaweza kuangaliwa kwa sura ya mashirika ya kibeberu, makampuni ya kibeberu. Maana kabla ya M23 ulipokuwa ukiangalia katika lenzi ya kiuchambuzi usingeweza kuona nani anapigana na nani. Lakini kilichokuwa kinaendelea ni hicho kikubwa kwamba nyuma yake kuna makampuni ya kibeberu ambayo ndio yanayohusika katika utoroshaji wa madini, katika wizi wa madini na katika biashara isiyokuwa na ulali sawia. Kwa hiyo yoyote atakayeingia madarakani asipokuwa ameliangalia kwa jicho la pekee, akaliangalia kana kwamba ni tatizo ambalo limeletwa na M23, lakini pili limechangiwa na Rwanda, hasa Kagame, ambaye Kagame tunaanza kumuona kwa jicho la pekee miaka ya 94, au utaweza kupata mgogoro mkubwa pale. Kwa hiyo kinachotakiwa kuangaliwa ni kwamba kwanza wamchukue Kagame wamweke kando, kwa sababu bado kuna literature nyingi. Ukisikiliza Lugete anavyozungumza na ukapitia literature zinazoonyesha Rwanda ameanza kuingia ndani ya Kongo mwaka gani na nini kilimsukuma. Kuna nukta ambazo hatutakiwi kuzipoteza katika mjadala huu. Nukta ya kwanza ni mauaji ya kimbali. Tunapokuwa tunamjadili Kagame, mauaji ya kimbali ya mwaka 94 ya Rwanda ni msingi mkubwa kuanza kuelewa nini kilifanya Kagame aingie ndani ya Rwanda, kwa sababu kuna kikosi kinaitwa au wapiganaji wanaitwa Interahamwe, lakini pia kuna kikundi cha watu ambao walitoka ndani ya Rwanda wakaenda ndani ya Kongo kama wakimbizi, lakini wao wakaendelea kumaintain ile structure ya kijeshi, na kawa wanatoka Rwanda, Kongo, wanaenda ndani ya Rwanda wanamshambulia. Lakini mwisho wa siku
Lakini Kagame alikuwa anaishutumu Ufaransa, inakuwaje atake labda kulipa hicho kisasi kwa Kongo kwenye hayo mauaji ya kimbari?
Kagame, na nafikiri kwamba sio kwamba analipa kisasi, na hilo ndilo neno ambalo walilitumia hasa FDLR. FDLR kabla ijawa FDLR miaka ya 96 mpaka 97 kulianza kuwa na kundi moja linaitwa Allied, linaitwa Armed Forces for the Liberation of Rwanda. Hawa lengo lao lilikuwa ni kumpindua Kagame kwa sababu wanasema katika kushughulikia yale yaliyojitokeza katika mgogoro wa kimbali, mambo ya kimbali yale, uuaji wa Watusi na Wahutu, wanasema alikuwa anatumia kisasi. Kwa hiyo wakakimbilia huko mashariki mwa Kongo na wakaanza kutengeneza kikundi ambacho wanasema tukamuondoe madarakani. Baada ya mwaka 96 mpaka 98 walipomuondoa Mobutu, kwa sababu vita ilikuwa kubwa sana na kikundi hicho ndio iliyochangia yeye kuungana na Rwanda na Uganda kuweza kuunganisha nguvu na wakapambana kumtoa Mobutu, kwa sababu Mobutu aliwaunga mkono hawa. Na hivyo Mwaka 2000 ndo wakaunda sasa FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. Sasa hicho ndo kiini kilichomfanya ingie.
Aha.
Sasa haya masuala ya M23 ilikuja kwamba serikali ya Kongo ilianza kuwaunga mkono hawa waasi ambao wana lengo la kumpindua Rwanda. Yeye alivyoona vile miaka 2012 13, naye akawaunga mkono M23 kwa sababu ni hasimu ambao waliitaka kuiondoa serikali ya Kongo madarakani. Kwa hiyo ni vita ya kwamba tulipiziane, umemwaga mboga na mwaga ugali.
Na mwaga ugali. Aisee. Nakushukuru wewe ambaye unatuandikia maoni yako kupitia chaneli yetu ya YouTube. Na uona ujumbe wa Salvatore Stefano, anasema yeye yuko Masumbwe, Mbogwe, Geita. Anauliza hivi suluhisho la mgogoro huo ni nini? Nadhani tutajadili baadaye hapo, tutasikia kutoka kwa wachambuzi, japo wanasema ni mgogoro wa muda mrefu na ni ngumu kutabiri utaisha lini. Afisa Abduli anasema Mungu uwakinge waja wako. Nadhani anazungumzia wale ambao wamefariki kutokana na mapigano yanayoendelea. Ngoni Babashop anasema anasikiliza Kasri la Kikeke ya Crown FM, kipindi changu bora, asante sana. Mkungwa Ngwarumbwa anasema hali ya usalama nchini Kongo ni mbaya sana, haiwezekani binadamu wenzetu wanateseka hali ya kuwa jeshi la Umoja wa Mataifa lipo tu, ni huzuni. How UN wanafanya nini? Afisa Abduli anasema Museveni na Kagame ni chanzo cha mapigano hayo. Madhara ni makubwa, na ukitazama leo nimeona mpaka wafanyakazi wa Benki ya Dunia wamebeba vilago vyao, ni kama na wao wamenyosha mikono. Lakini tunaona kuna mikutano ya dharura inaitishwa kwa sasa kama moja ya njia ya kuangalia mgogoro huu unaishaje. Mazungumzo ya kidiplomasia yana nafasi gani katika kumaliza mgogoro huu? Tuanze na Msonga.
Mazungumzo ya kidiplomasia yana nafasi kubwa, na kiukweli hata mimi ukiniuliza kwamba pengine kama lingekuwa ndo swali la mwisho kabisa tunaenda kumalizia, ningesema kwamba solution ni kutanguliza mazungumzo ya kidiplomasia kwa sababu sasa hivi kuna mtutu wa bunduki ndio unajaribu kuamua nani ni mshindi katika kile ambacho kinaendelea katika medani ya mapambano. Na yule atakayepigwa akashindwa manake atakuwa ameshindwa vita, na wale watakaoshinda manake watakuwa wameshinda vita, na inawezekana hiyo ndio ikawa ni hatima kwa wakati huo, ingawa inaweza isiwe imemaliza tatizo, kwa sababu iliwahi kutokea miaka ya nyuma, M23 waliwahi kupigwa wakasambaratishwa kabisa. Manake walikuwa wameteka mji wa Goma, lakini wakati ule vikosi vya Tanzania, Malawi pamoja na Afrika ya Kusini ambavyo vilikuwa vimeingia kule kwa ajili ya kwenda kusaidia kutuliza hali ya mambo, viliamua kukabiliana nao, na vilipokabiliana nao kiukweli viliwanyang'anya mji wa Goma na vikawashambulia pia katika miji mingine, wakaenda nao mpaka huko Rutshuru, Rumangabo, mpaka kule katika mji wa Bunagana kwenye mpaka wa Kongo na Uganda, na wakatokomea huko ndani ya Uganda baadhi yao. Na hiyo ndio imemfanya Kagame kwenye hiyo taarifa yake hapo awali kabisa akasema kwamba hawa walitokea wapi? Uganda.
Uganda, sawa sawa.
Lakini amerifaa Black kidogo tu.
Tunarudi kwako.
Naam.
12 na dakika 45. Msonga alikuwa anatuambia nafasi ya mazungumzo ya kidiplomasia. Tukitoka kwa Msonga tutakwenda kwa Lugete alafu Patenus.
Kwa hiyo msingi wa maelezo ya Kagame kwamba wale walitoka Rwanda ilikuwa ni hayo kwamba walipigwa, waliwahi kusambaratishwa na wakaingia Uganda, lakini wamefufuka tena kutoka kule wamerudi na kunde. Lakini ukiangalia kimsingi inawezekana ikawa sio hivyo, kwa sababu pamoja na kwamba walimalizwa M23, lakini unaona tatizo la Kongo halikuisha. Kwa sababu lile tatizo la msingi, ndio maana nikasema mwanzo kwamba unawadhibiti vipi M23? Kuna kitu kiko nyuma yao, kile ndio inatakiwa kukabiliana nacho. Na hapo ndipo ambapo meza ya mazungumzo huwa ina majawabu sahihi zaidi kuliko mtutu wa bunduki. Kwa sababu mtutu wa bunduki ni wale walioko kwenye medani ya mapambano, watapigana na mtu mmoja atashindwa na mwingine atashinda. Kama ilivyotokea hapo awali kwamba M23 walipigwa, wakasambaratika, wakashindwa, wakakimbia mpaka kwenda kujificha Rwanda na Uganda.
Lakini wamejipanga upya.
Lakini wamerudi kwa sababu tatizo la msingi halikuwa limetatuliwa.
Ila mtutu wa bunduki ndio ulitumika. Sasa ndio maana nikasema kwamba ni kama lingekuwa ni swali la mwisho lilikuwa ni zuri, kwa sababu lingekuwa linatupa picha kwamba suluhisho la msingi ni nini? Ni kwamba ni meza ya mazungumzo, na meza ya mazungumzo ni mazungumzo ya kidiplomasia. Maana yake ni lazima watu wakae chini wajadiliane msingi wa tatizo ni nini. Sasa mwanzo kabisa katika maelezo yangu niligusa baadhi ya nukta, nikasema hivi, jambo la tatizo la mashariki ya Kongo ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo hata hayo mazungumzo ya kidiplomasia ni lazima wajikite katika kuangalia kwamba msingi wenyewe wa tatizo ukoje. Kuna raia ambao wenye asili ya Rwanda wamekuwa wakiishi Kongo tangu karne ya 19, miaka 1880 wako kule. Na wale ni raia wa Kongo, ni Wakongomani lakini wenye asili ya Rwanda. Na bahati mbaya ama bahati nzuri wanakuwa pia wenye asili ya Kitusi. Manake Rwanda pia ina jamii nyingi, ila kundi kubwa la katika hao wana asili ya Kitusi ambao ndo baadaye walikuja kufahamika kama Banyamulenge, watu kutoka katika mlima wa Mulenge. Sasa lakini baadaye kuna makundi mengine ya watu ambao walikuwa wanahamia kule. Kwa mfano wakati wa utawala wa Belgiji alikuwa anachukua raia kutoka Rwanda, ni wakati wa ukoloni, wakati huo hapo hapajawa hata na uhuru wenyewe wa nchi ya Zaire. Wakawa wanawachukua wafanyakazi kule upande wa Rwanda, wanaenda wanawafanyisha kazi upande wa kule, na hao wakawa wanaitwa Banyarwanda. Kwa hiyo kukawa kuna makundi mawili, kuna Banyamulenge ambao wako kule miaka mingi sana tangu karne ya 19, na hawa Banyarwanda ambao wengi waliingia miaka karne ya 20. Kwa hiyo sasa kwa raia wenyewe wa Kongo walikuwa hawawezi kutofautisha baina ya Banyamulenge na Banyarwanda, wakawa wanaona wote kama ni kundi moja na wanawachukulia wote kama ni wageni kwa sababu wanaonekana wana asili ya kule. Sasa hizi ni nukta muhimu ambazo anayetaka kutafuta suluhisho la hili changamoto lazima pia aangalie hizo historia za hizo jamii.
Najaribu sasa.
Lakini sasa tukija baada ya hizo jamii tunakuja kwenye ile nukta ambayo mwenzangu hapa ameizungumza ya maslahi, ambayo nayo ni msingi katika meza ya mazungumzo pia kuwa sehemu ya mjadala, kwa maana ya kwamba ziko nchi duniani ambazo zinapata maslahi ya kiuchumi kutokana na hichi kinachoendelea. Kwa hiyo kinachofanywa pale mashariki ya Kongo ni kutengeneza ile hali ambayo kwa Kiingereza wanaita state of insecurity, kutengeneza hali ya ukosefu wa usalama. Ukishatengeneza hali ya ukosefu wa usalama, maana yake unaifanya serikali ya Kongo inashindwa kuwa na udhibiti wa moja kwa moja wa eneo la mashariki ya Kongo. Inapokosa udhibiti wa moja kwa moja wa eneo la mashariki ya Kongo, maana yake watu wanapata nafasi ya kuingiza makampuni yao, kuingiza askari wao, mercenaries, wanaenda pale wanavuna madini kwa kiwango wanachokihitaji. Nimeona hata leo baadhi ya taarifa kutoka CNN, ni shirika kubwa Marekani, wanasema kwamba kinachoendelea Kongo sababu yake ni hiyo simu yako ya mkononi, ambayo ndio inaisoma hiyo taarifa ya CNN. Maana yake kwamba madini ya cobalt ambayo yanatengeneza simu hizi ni madini ambayo yanapatikana kwa wingi katika eneo lile na yanasafirishwa tani nyingi kupitia Rwanda na Uganda na kupelekwa katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo hapo unakuta kwamba kumbe swala la uchumi nalo limeingia kati, kwamba ni sehemu ambayo inatengeneza hii state of insecurity. Kwa sababu hata kabla ya M23 kulikuwa kuna watu wanaitwa Maimai, walikuwa wanapigana miaka na miaka huko. Yaani ugomvi wa kitabaka, wa kijamii upo pale kwa muda mrefu. Na hao wote walikuwa wanagombana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu nyuma walikuwa wanatengeneza state of insecurity, hali ya ukosefu wa usalama kwenye lile eneo, ili waweze kunufaika kiuchumi kwa kuvuna yale madini kiurahisi. Lakini sasa unakuta kwamba kuna mambo mengine ambayo nikagusia pia nukta ya sababu za kiusalama. Ndo tunakuja kwenye masuala haya yaliyotokea miaka ya 90, mauaji ya kimbari ya mwaka 94 kule Rwanda yalipotokea. Ni kweli kuna kundi la ambalo lililoshindwa, jeshi la Rwanda walioshindwa na kundi la RPF la wakina Kagame, ambao wao wali station Uganda kwa miaka mingi, alafu wakajiandaa, walivyotoka Uganda wakaja wakavamia Rwanda, wakapindua serikali ile ya Juvenal Habyarimana na wakamuua katika shambulizi la ndege ambalo lilifanyika katika uwanja ule wakati anatua ndege yake. Tayari alikuwa anatokea Tanzania hapa. Kwa hivyo baada ya shambulizi lile ni kama jamii ya Wahutu ikawa provoked, kama ikawa imechochewa hivi, kapandishwa hasira ya kuamua kukabiliana na ndio yakatokea mauaji ya kimbari. Kwa hiyo baada ya mauaji ya kimbari kutokea, RPF wakapata sababu ya kutoka Uganda na kuingia Rwanda kuja kuwa rescue Watusi wenzao. Kwa hiyo walipokuja kuwa rescue wakapigana, aliyeshinda kwenye medani akawa ni RPF. Kwa hiyo wale walioshindwa Wahutu wengi wakakimbilia upande wa Kongo, ambao kule Kongo walikokimbilia tayari kuna Banyamulenge na kuna Banyarwanda na kuna Wakongo wenyewe wapo kule. Kwa hiyo lazima hayo yote watu wayazingatie watakapokwenda katika meza ya mazungumzo kama kutafuta suluhisho.
Aha.
Kwa hiyo sasa nimalizie tu kidogo labda kwa baada ya sasa wale Wanyarwanda kuona kwamba hawa waliowashinda wamekimbilia kwenda kujikusanya katika makambi ya wakimbizi kule Kongo, wakakumbuka kitu kimoja kwamba wao walikimbia Rwanda Wakina Kagame na RPF walikimbia Rwanda wakaenda wakajikusanya Uganda na wakajiandaa kijeshi, wakaja wakafanikiwa kuvamia Rwanda tena na kuondosha utawala wa Juvenal Habyarimana. Kwa hiyo kama watawaacha wale Interahamwe na FDLR ambao wameenda kujikita kule upande wa Kongo, maana yake wanasema history repeat itself. Historia ina tabia kujirudia yenyewe. Kwa hiyo wakajua kwa namna ambavyo wao walikaa Rwanda, walikaa Uganda na wakafanikiwa baadaye kuja kuwaondoa utawala uliokuwepo pale Kigali na wakaishikilia nchi. Wakajua kwa vyovyote wale jamaa wakiendelea kukaa kwa utulivu kule upande wa mashariki ya Kongo, ipo siku watakuja kufanya kile ambacho sisi RPF tulikifanya kwa kutokea wapi? Uganda. Kwa hiyo ndio sababu ambayo Rwanda inatajwa sana, kama alivyoanza kusema Lugete kwamba huwezi ukaikwepesha kwenye hili, kwamba ikaamua kufanya mkakati mahsusi wa kuhakikisha kwamba kusiwe na utulivu kwa wale watu waliokaa kule mashariki ya Kongo. Kwa maana kwamba Rwanda ikatengeneza mkakati wa kuhakikisha inaharibu yale makambi ya wakimbizi ambayo yana wakimbizi wa kutoka Rwanda ambao ni wengi wao ni jamii ya Kihutu waliokaa kule katika eneo la mashariki ya Kongo. Kwa hiyo katika namna ya kuweza kuyavuruga sasa hayo mambo, ndo unaona makundi kama haya yakawa sasa yanaanzishwa kwa kutumia Banyamulenge ambao ni Wakongomani wenye asili ya Kitusi, kwa kutumia Banyarwanda ambao wako kule miaka mingi tangu miaka 1956 wako kule, ambao ukiangalia pengine ni kabla hata Zaire yenyewe haijawa huru, lakini wako kule. Lakini kwa sababu wana asili ya Rwanda na wanasukumwa na uzalendo wa Kinyarwanda, ikawa ni rahisi kuweza kutumika kuweza kuhakikisha kwamba wale Wahutu waliokwenda kukaa pale wasiweze kutulia na kujipanga kimkakati ili kuja kuipindua serikali ya Kigali. Kwa hiyo hizi nakuta kwamba ni sababu za kiusalama ambazo zinasababisha mgogoro huu uweze kuwepo leo katika mazingira tunayoona. Kwa hiyo ina maana watu watakapokwenda kwenye meza ya mazungumzo ni muhimu kuyapambanua na kuyachanganua haya, wajue kwamba kuna sababu za kihistoria, kwa maana kuna jamii ziko kule miaka na miaka, lakini kuna sababu za kiuchumi ambazo hizi zinafanywa hata na mataifa hayo makubwa yaliyoendelea duniani. Pale Kongo Mashariki kuna kikosi cha MONUSCO ambacho ni kikosi kikubwa zaidi cha Umoja wa Mataifa duniani kinachohudumu katika kutunza usalama. Lakini kwa nini eneo hilo hilo linalohudumiwa na kikosi kikubwa zaidi kuliko vyote duniani cha Umoja wa Mataifa ndo eneo ambalo linaonekana lina machangamoto kubwa ya ukosefu wa usalama? Ni kwa sababu mataifa makubwa ambayo yananufaika kupitia rasilimali za Kongo wanavunja nguvu za utendaji wa hiki kikosi kuweza kufanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba usalama na amani unapatikana pale, ili ile hali ya state of insecurity iendelee kuwepo. Na inapoendelea kuwepo ndivyo ambavyo watu wanavyoendelea kuvuna rasilimali za Rwanda kwa urahisi. Leo hii tumeona kuna masenari wengi, askari wengi wa kigeni wa kukodishwa wameenda kule Gisenyi kujisalimisha kutoka upande wa mashariki ya Kongo. Wale wengi wametoka kwenye migodi ambao walikuwa wanafanya kazi za kuvuna rasilimali za Kongo na kupeleka kwenye mataifa yao. Hawa sio M23 wala sio Maimai wala sio RDC wala sio MLC wala sio nani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mgogoro ambao una mambo mengi kadhaa ambayo watakao kwenda katika meza ya mazungumzo wanatakiwa yote hayo wayahusike. Ndo tunarudi pale mwanzo niliposema kwamba unapotaka kuwadhibiti M23 usiwadhibiti kwa mtutu wa silaha. Hautaweza kwa sababu ilishawahi kufanyika na ikashindikana. Kuna mambo mengi behind ambayo lazima pia yatizamwe.
Sawa sawa.
Lugete,
Msonga, nadhani umemaliza kila kitu kuhusiana na masuala ya kidiplomasia. Yes, sir.
No, nilikuwa najaribu kujiuliza kama wakikubali kwenda kwenye hiyo meza ya mazungumzo, serikali ya Kongo itakubali kufanya hicho ambacho M23 wanataka ili kumaliza huo mgogoro?
Serikali ya Kongo haiwezi kukubali kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea yanaitwa Luanda Agreement, makubaliano ya Luanda Angola, kati ya rais wa Angola Joao Lourenco, rais wa Rwanda, rais wa Kongo na rais wa Kongo.
Lugete, sogea kwenye mic.
Lakini katika hali ya sitofahamu, rais wa Rwanda amevunja makubaliano. Mwaka 2019 walikutana hapa Dar es Salaam, Kagame akawa wa kwanza kuvunja makubaliano. Ishu ya mgogoro wa Kongo ni mgumu kwa sababu moja. Kongo ikiwa na amani, yani serikali ya Kongo ikiwa na udhibiti wa eneo la mashariki, hali itakuwa mbaya sana kwa makampuni ya kibeberu. Rwanda na Uganda wanatumika na makampuni ya kibeberu katika kwa msingi wa kutorosha madini, kwa msingi wa kufanya ile eneo lisiwe na amani, liwe kama buffer zone, ili kusudi waendelee kufanya unyonyaji.
Lugete, kuna swali hapa ambalo nadhani litaungana vizuri na hicho ambacho unakisema. Brook Tiger anasema kwa hiyo haiwezekani kuwapa wawekezaji hiyo sehemu na mambo yakatulia.
Wawekezaji kutoka wapi?
Hayo mataifa ambayo yanataka madini wapewe, wawekeze, wavune madini, kuwe na amani.
Hayo mataifa yanataka kuchukua kwa mfumo Wa utapeli na unyang'anyi, hawataki kuchukua kwa mfumo ulio rasmi.
Aha.
Na ngoja nikupe kitu kimoja. Waasi wa M23 wanataka nini? Mojawapo, wanataka eneo la mashariki ya Kongo iwe nchi ijitenge. Wanakuja na msingi wa kihistoria kwamba wakati wa Jerumani na Wabelgiji wanaingia mkataba, lile eneo la mashariki ya Kongo lilikuwa ni sehemu ya dola ya Rwanda. It was a part of the Rwanda Kingdom. Yule mwami wa Rwanda yule alikuwa anatawala mpaka eneo la mashariki ya Kongo. Kwa ule mkataba wa mwaka 1893 kati ya Wabelgiji na Wajerumani ili kutenganisha mamlaka ya Ubelgiji na mamlaka ya German East African Territories, eneo la mashariki mwa Kongo likawa limejikuta limeangukia upande wa Wabelgiji. Kwa maana hiyo sasa Wanyarwanda wanadai kwamba eneo la mashariki ya Kongo ni eneo lao tangu kabla hata hawajaja wakoloni. Kwa hiyo wana mamlaka ya kudai lile eneo. Hilo namba moja. Lakini la pili, kuna baadhi ya watu mashariki ya Kongo hawana sifa ya kupiga kura kwenye chaguzi za Kongo. Wakiambia wenyewe ni wa Kongo kuna watu zaidi ya milioni 100. Ila uchaguzi ukifika wanaojiandikisha kupiga kura ni kati ya watu milioni 15, milioni 16. Wengine wanawaambia hawana sifa, wanataka wapate haki sawa na hadhi za kisiasa kama raia wengine wa Kongo. Ni kitu ambacho serikali inagoma. Nitakupa mfano uchaguzi uliopita wa Kongo ambao ulimpitisha Felix Tshisekedi kwa karibu 81% dhidi ya Moise Katumbi. 32% ya watu kutoka mashariki ya Kongo hawakupiga kura, waliambia hawana sifa. Wanaambia wengine wanaambia ni Baganda, wengine ni Banyarwanda na wengine. Kwa madai ya M23, rais sasa hizi wa Kongo Felix Tshisekedi hakubaliana nayo kwa sababu ni moja kati ya watu hawaelewani na Kagame, hakubaliana nayo kwamba hawa hapa masharti yao ni magumu. Lakini kingine, jeshi la Kongo limeshajichanganya tangu zamani kuchukua watu ambao sio wa Kongo kuwaingiza kwenye jeshi lao, na ndio maana mtandao wa majasusi wa Rwanda na Uganda kwenye jeshi la Kongo ni mkubwa. Kile kinachopangwa na jeshi la Kongo FARDC tayari Uganda ana kinasa, Rwanda ana kinasa, na wameshatokea wanajeshi ambao ni wazalendo kweli kweli, wanalinda amani pale Kongo, lakini wameuawa. Na wote mnamjua Mamadu Mustafa Ndala, alikuwa kanali. Taarifa za kiintelijensia ziko rasmi zinadai kwamba yule bwana alipigwa bomu kwenye gari na askari wa ADF kutoka Uganda walikodiwa, na askari wa Kongo walimhujumu Mamadu Mustafa Ndala.
Sawa sawa. Muda unatutupa mkono, tuna dakika moja tu imebaki, sije kuwa na sisi mjadala wetu hauishi kama ambavyo vita ya Kongo haishi. Niegire, ulikuwa unataka kusema kitu?
Nilikuwa nataka kusema jambo kwamba walishaanza mazungumzo ya kidiplomasia mwaka 2022 23 na wakayagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa linaongozwa na Jumuiya ya Afrika Umoja wa Afrika ukiwa chini ya alichokisema makubaliano ya Rwanda. Yale yalikuwa yanaangalia jambo moja tu, mahusiano ya kidiplomasia kati ya Rwanda na Kongo. Kwa sababu huwezi ukazungumza tuseme usalama wa Kongo bila kuzungumza Rwanda. Kwa hiyo na kulitokea kuvunjika kwa mahusiano ya kidiplomasia, akafukuzwa mpaka balozi na mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sawa? Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ndio ile aliyotoka kulizungumza Msonga hapa. Ilikuwa ni chini ya Umoja wa Afrika Mashariki ambao waliita the Nairobi Process iliyokuwa inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuzungumza na makundi yote hayo kwamba tuzungumze na raia, tuzungumze na serikali, tuzungumze na waasi. Sasa makubaliano hayo yalikuja yakaharibika.
Kwako Niegire.
Nikasema kwamba walikuwa the Nairobi Process ilikuwa inalenga katika kuhakikisha kwamba moja, wanazungumza na makundi yote yaliyoko ndani ya Kongo. Wanazungumza na jamii kujua tatizo ni nini na wangetaka taifa lao liendeshweje, na kuambiwa kile chote ambacho hatukijui sisi ambao tuko nje ya Kongo. Lakini pili, kuongea na serikali, tatu, kuongea na hao waasi wa M23 pia na kadhalika na kadhalika, kama alivyokuwa na suggest ndugu yangu hapa katika uchambuzi. Lakini mimi napenda kuongeza mambo kama mawili. Unajua lazima kuwepo mazungumzo ya muda mrefu na mazungumzo ya muda mfupi.
Kabisa.
Mazungumzo ya muda mfupi ni kuhakikisha kwamba M23 wanasitisha vita na hivyo angalau misaada ya kiutu, misaada ya kibinadamu iweze kuingia ndani ya Kongo na watu angalau waweze kutulia. Huo ni mazungumzo ya muda mfupi. Na moja, nasimama na Kagame kwamba rais serikali ya Kongo izungumze na M23 kwanza.
Watengeneze mazungumzo. Kwa hiyo unaweza wakawepo Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki au Umoja wa Afrika au Jumuiya ya Kimataifa UN, Umoja wa Mataifa UN, wakaweza kuwakutanisha kati ya waasi hao pamoja na serikali, wakajua ni nini hasa wanachohitajika, na baada ya hapo wakatengeneza makubaliano. Hilo la kwanza. Lakini la pili, waanze kujikita katika mgogoro sasa kwa undani wake, kwa sababu M23 hata tukiitoa leo bado hakutaweza kuwa na usalama ndani ya eneo la Kongo, kwa sababu bado kuna mikono mingi inahitajika. Lakini la tatu, wazungumze, wampatie Rwanda, wampatie Kagame, wampatie FDLR. Hao watu ambao walianzisha kikundi cha uasi kinachoitwa Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, lengo lao kama alivyosema Saidi kwamba history repeats itself, watakuja kumuondoa Kagame. Sasa wasiwasi wake ni huo kwamba haya aliyoyajenga kwa muda wote, akiondoka hawa jamaa wakamuondoa, mfano watatengeneza Kongo nyingine, matatizo ya Kongo mengine kama ambavyo inaendelea.
Na ukitazama Rwanda ilivyo ndogo.
Kwa hiyo nafikiri serikali ya Kongo na makundi yote ambayo yanataka amani ndani ya Kongo wahakikishe kwamba waasi hawa hawa hapa mezani. Kwa hiyo wewe Rwanda, mambo yako ya kuingia ndani ya Kongo yamekwisha. Ukiingia tunajua umevunja makubaliano, na hivyo tutakuchukulia hatua ya kijeshi, sio tu just hatua ya mazungumzo, ya kijeshi, kwa sababu mkutano wa SADC uliofanywa hivi majuzi waliomba kwamba jeshi Kagame aondoe jeshi lake, na watu walifikiri jeshi ni M23.
Makubaliano.
Hapana, sio M23. M23 inabaki vile vile. Na la mwisho niseme, nakaa na msimamo wa Nyerere, hatutakiwi kutuma majeshi yoyote ndani ya Kongo.
Sawa sawa, Lugete ametukimbia na majukumu mengine, lakini tunasalia hapa na Niegira pamoja na Msonga. Naona ujumbe wake Mkungwa Ngwarumba anasema hali ya usalama nchini Kongo ni mbaya sana, haiwezekani binadamu wenzetu wateseke hali ya kuwa jeshi la Umoja wa Mataifa lipo. Eli Konga anasema anasikiliza nikiwa Lubumbashi, japo leo Watanzania na wageni tuliopo hapa Lubumbashi haturuhusiwi kutembea nje. Nadhani hali imezidi kuwa mbaya. Asante Eli kwa kutuambia kinachoendelea huko. Tutafurahi kama utaendelea kutujuza, lakini ukizingatia usalama wako. Bahati anasema huyo bwana ana ufahamu mkubwa kuhusu mgogoro wa Kongo na Rwanda. Anasema kuna watu wengine walikuwa hawajui kabisa kinachojiri, lakini leo wamepata kufahamu. Asanteni sana wachambuzi wetu mahiri kabisa. Hamis Shehe anasema ndio maana jamani. Haya. Afsa Abduli anasema jana aliona clip mama kabeba mtoto mbele mgongoni kabeba mizigo inayozidi kilo zake. Ni kweli hali ya Kongo inasikitisha sana kabisa. Jay Vinka anasema Mungu atawajalia mgogoro utaisha mapema na watu wataishi kwa amani kama mwanzo inshallah. Thomas Butingo anasema yeye yuko Rock City Mwanza na anatupata vizuri kabisa, asante sana. Afsa Abduli anasema pasipo kuwadhibiti Kagame na Museveni itakuwa ngumu sana kumaliza mgogoro, kwa sababu wao ndio watu ambao hawataki kuachia madaraka hata kwenye nchi zao. Ni kweli?
Nadhani lina stori ndefu hilo swala na hatuwezi tukalilinganisha hivyo. Na kingine ambacho nafikiri historia ya Kongo hata kwa Wakongo wenyewe ambao ni kizazi kipya na yenyewe ni mgogoro. Kuna imani ambayo inaonekana ndani ya Wakongo kwamba tatizo la Kongo ni kwa sababu ya Mnyarwanda. Hili nafikiri ni tatizo kubwa ambalo linahitaji mazungumzo ya ndani sana. Kwanza waanze waelewe kwamba kinachoendelea kati ya Kongo na Rwanda sio mambo ya dakika 10 na dakika 20. Lakini kuna lijitu kubwa ambalo halionekani nyuma ya Rwanda, nyuma ya Kongo yenyewe, kwa sababu bado masuala ya siasa safi, utawala wa kidemokrasia, sheria na kadhalika ni mgogoro. Alipoondoka Kabila, Joseph Kabila alikuwa ameanza kutengeneza serikali, alikuwa ameanza kutengeneza angalau mwanya mzuri wa kuonyesha Jeshi la wananchi na kujenga ile tunayosema imani ndani ya serikali, lakini pia kujenga ile tunasema uzalendo kwa Wakongo alikuwa amelionyesha, lakini mambo yakaribika hapo katikati, ikaingia serikali mpya na serikali mpya na yenyewe ikaanza kukutana na migogoro ambayo wakati mwingine huyu mtangulizi wake alishaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi sana ambayo Wakongo wenyewe wanatakiwa kuiangalia kwa karibu sana.
Okay. Uwezo Jani Nosi anasema serikali ya Kongo itangaze emergency ama hali ya dharura na kufunga mipaka yote ya mashariki mwa Kongo ili serikali ifanye operation kali hadi pale operation hiyo itakapoisha na kambi za kijeshi zifunguliwe mashariki.
Yeah, kuna jambo ambalo pia nimelisikia kwa moja wa wafuatiliaji wa kipindi hiki kuhusiana na uhusika wa jeshi la Umoja wa Mataifa kwamba kwa nini linaonekana kama vile ni mbwa ambaye hana meno ya kung'ata. Ni kwamba taratibu za Umoja wa Mataifa nazo zinachangia kwa pakubwa hali hiyo kuwa. Sio kwamba lile jeshi halina uwezo wa kuweza kuingia kwenye mapambano na kuweza kufanya kile ambacho pengine wengi wanakitarajia wakione, lakini ni kwamba vikosi hivi vya Umoja wa Mataifa na vinapokuwa vinafanya operation zake huwa vinafanya chini ya sheria za Umoja wa Mataifa. Na ukiangalia katika ile UN Charter, chapter number 6, mara nyingi ndo hata kikosi cha MONUSCO kinafanya kazi chini ya chapter 6 ya UN Charter, ambayo hiyo inavitaka vikosi vya Umoja wa Mataifa vifanye shughuli za wanasema ni humanitarian assistance, misaada ya kiutu.
Misaada ya kiutu.
Kwa hiyo haviruhusiwi kufanya makabiliano ya risasi, ya silaha chini ya chapter 6. Kwa hiyo unakuta kwamba vikosi vya MONUSCO japokuwa ndio mission kubwa kuliko zote Umoja wa Mataifa ambayo imewahi kuwepo kwa kipindi hiki, lakini inaonekana kama vile haifui dafu kwa kile ambacho kinaendelea kutokea, kwa sababu mapigano yanatokea, miji inatekwa na wenyewe wako pale pale, na wenyewe wanakuwa ni sehemu ya lile eneo lililotekwa. Lakini wao wanaendelea tu na shughuli zao, watagawa chakula, watagawa maji, watafanya nini, watapeleka madaftari kwa wanafunzi, watatafuta sehemu, watajenga kashule angalau ka temporary hivi, watoto waendelee kusoma japo mazingira ya vita yanakuwa yanaendelea. Ama kama kuna watu watakosa mahala pa kukaa, watu watapotezana na ndugu zao, basi wao wanafanya zile humanitarian assistance, misaada ya kiutu, ndio wanakuwa wanafanya hivyo. Lakini chapter 7 ya hiyo hiyo UN chapter yenyewe inaruhusu kwamba vikosi vile vinaweza vikafanya makabiliano ya silaha. Kwa hiyo katika mazingira haya ndio maana hata ilipotokea wakati ule vile vikosi vya Tanzania, Afrika ya Kusini na Malawi vilipowakabili M23 kwa matumizi ya mtutu wa bunduki, maana yake ni kwamba ilibidi Umoja wa Mataifa utoe ruhusa kwa vikosi vile viweze kutumia chapter 7 ya Umoja wa Mataifa katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo ndio maana vikaingia katika mapigano ya silaha na wale waasi na vikafanikiwa kuwaondosha mpaka huko walipokwenda kuingia katika nchi za Uganda na Rwanda. Kwa hivyo ndio maana watu wengi wamekuwa pia wakijiuliza hili swali. Nimeona niseme hapa kwa sababu nimeona pia kuna maoni ya wasikilizaji wetu wanahitaji kujua kwamba ni kwa nini kwamba Umoja wa Mataifa unakuwa unaonekana kama una ukimya fulani japo una jeshi kubwa pale.
Kabisa.
Sababu ni hizo.
Na Felix Nyamwihura anaongezea hapo, anasema uwezekano wa kufukuza hao waasi upo kabisa mpaka sasa. Anasema anashangaa nini kinakwamisha, kwa sababu kuna majeshi ya nchi zaidi ya 8 wanashindwaje na kikosi kimoja cha M23?
Wale hawawezi kufanya chochote ni mpaka sheria hizo zibadilike, kwa sababu unaona majeshi kwa mfano hata ya Tanzania, ya Afrika Kusini na ya Malawi na ya hizo nchi zingine zote, kwa sababu sisi kama taifa, sisi kama Tanzania hatuna uwezo wa kiuchumi wa kuhudumia askari wetu walioko katika misheni ile. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kama taifa tunaomba kwa Umoja wa Mataifa kwamba uchukue hilo jukumu, yani kwa maana dunia nzima, maana unasema Umoja wa Mataifa maana yake ni dunia nzima, iwahudumie askari ambao wanakuwepo katika misheni ile. Kwa hiyo sasa kama tumeomba askari wetu wahudumiwe na Umoja wa Mataifa, maana yake wanaingia chini ya sheria zile za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ndio maana unajikuta kwamba wanaangukia kwenye hizo chapter 6 ya kuwataka kwamba wafanye humanitarian assistance, wafanye misaada ya kiutu. Kwa hiyo wanaendelea kufanya majukumu hayo. Na hata wakati ule ilipotokea kuna mbinyo kidogo ulijitokeza. Ni kama hivi sasa hivi askari karibu 14 tunaambiwa wa Afrika ya Kusini wamekufa katika hayo makabiliano ya juzi. Yaani wakati waasi wa M23 wanaingia kuchukua mji wa Goma, kuna askari wa Afrika Kusini wa kikosi cha Umoja wa Mataifa ambao walikuwa wanajaribu kuwasaidia wananchi waliokuwa wanatoroka katika eneo la mapambano. Wamejikuta kwamba gari zao zikashambuliwa na wengi wao wamepoteza karibu 14, hali ambayo imezusha mjadala mpana sana kule Afrika ya Kusini. Baadhi ya watu wameona, nimeona hata chama cha EFF Wanasema wapeni silaha wapigane, au la sivyo warudisheni nchini Afrika Kusini, kwa maana kwamba wawatoe askari kutoka Kongo warudi kwao, ama la sivyo wawape silaha. Kwa hiyo ina maana hata Afrika Kusini wenyewe wanachanganyikiwa, wanadhani askari wao hawana silaha. Kwa nini wanashindwa kukabiliana hadi wanauawa kirahisi?
Sawa.
Sasa hili hata sisi Tanzania lilitukuta. Kuna miaka ya nyuma mnakumbuka walitokea askari kadhaa wa Tanzania wakawa wanakufa, wanaletwa hapa, watu wanakuja wanazikwa. Kwa hiyo wakati ule nadhani ilikuwa serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete akakutana na Ban Ki-moon, wakati ule alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akamwambia kama mnataka Tanzania ibakie katika hizi mission za Umoja wa Mataifa, kwa maana ya mission ya Kongo, mission ya Darfur pamoja na Lebanon, ni lazima kwa hapa Kongo kwenye hili changamoto hatuwezi kuendelea kuzika sisi askari wetu, basi lazima turuhusiwe kufanya kazi chini ya chapter 7. Kwa hiyo ndo wakaruhusiwa. Ndio maana wakati tukaona wakina Mwakibolwa wakaongoza vile vikosi vikaweza kuwakabili M23 kwa mapambano na wakafanikiwa. Kwa hiyo hata wale wa Afrika Kusini leo hii wanashindwa kufanya chochote kwa sababu ya sheria zinazowafanya wahudumu pale zinawazuia kufanya matumizi ya silaha.
Matias tayari ameshatusimamia pale. Swali langu la mwisho. Wanasema kwamba upendo unaanzia nyumbani ama charity starts at home kwa kimombo wanasema hivyo. Badala ya kusubiri haya majeshi ya Umoja wa Mataifa na misaada mingine labda ya kimataifa ya nje ya Afrika, tuna SADC, tuna Umoja wa Afrika Mashariki, tuna ECOWAS na vingine vingi tu. Kwa nini sisi nchi za Afrika sisi wenyewe tusione namna ya kuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunaikomboa Kongo?
Tuna mgogoro ambao ni wa kikoloni kwamba Rwanda ni Rwanda, Tanzania ni Tanzania, Kenya ni Kenya, na hatujaungana, ni jumuiya tu, ni jumuiya tu.
Lakini tuna umoja, tunasema tumeungana. Sasa jumuiya si ndo muungano ni yengi.
Hapana, hapana. Kuna taratibu za kufikia huko, kwa sababu kwenda ndani ya Rwanda lazima uwe na passport, lazima uwe na vielelezo hivyo.
Kenya wameondoa juzi.
Wameondoa juzi. Tanzania sijui sasa.
Tanzania hawajaondoa kote, lakini kuna Mkenya akija hahitaji visa, Mganda akija hahitaji visa, Rwanda hivyo hivyo.
Hawajaondoa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mgogoro bado ule wa kikoloni. Kwa hiyo ambalo ninataka kusema ni kwamba kama mataifa ya Afrika lazima yafike sehemu na kusema kwamba hii ni ngozi moja. Haya mamipaka tulionayo ni mamipaka ya kikoloni. Tunatakiwa tuongee lugha moja, tunatakiwa tuongee namna moja ya kufanya kazi na namna moja ya kulinda na kutetea maslahi mapana ya watu wetu. Na hii ni kuanzia kwenye mfumo wa siasa. Siasa safi, tuwe na uongozi mzuri ambao unalenga katika kuhakikisha ustawi wa jamii, kwa kujitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uzalendo, wanakuwa na mwamko wa kupenda taifa lao, wanakuwa na mwamko wa kupenda Afrika. Kwa hiyo kuna movement za aina hiyo zinahitajika ambazo naziona ziko kwenye mambo ya kikanda na kibara. Kwa hiyo hizi taasisi kama ECOWAS, taasisi kama SADC, taasisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Mashariki au Umoja wa Afrika, hiyo vyote wanatakiwa kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kinachoendelea ndani ya Kongo kinakuwa hivyo. Na utabiri umekamilika kwa sababu walisema kwamba, nadhani ni katika barua ya Patrick Lumumba alipokuwa anamwandikia Kwame Nkrumah miaka ya 60 kwamba matatizo yaliyoko Kongo, haya matatizo yaliyoko Kongo, kama kweli Kongo haiwezi kuwa huru, Afrika haiwezi kawa huru. Na naona utabiri huo unaendelea mpaka pale ambapo tutaanza kuliona kwa jicho la pekee kwamba swala la Kongo ni muhimu sana kama siasa zetu na uchaguzi wetu.
Asante. Msonga, una cha kuongezea?
Ni kuwataka kwanza raia wa Kongo ambao wanapitia matatizo makubwa wajue kwamba wao ndio msingi wa kutafuta suluhisho. Yaani suluhisho lazima lianze na wao kabla ya mtu mwingine yoyote hajaja kuingia. Kwa hiyo lazima wao wenyewe kwanza wanani. Kuna vitu lazima raia wa Kongo wavikubali ili kuweza kutafuta suluhisho la kudumu, kwa sababu hao wanaopigana na wanaoshika bunduki ukiangalia wengi ni miongoni mwao, hata kama wanatumikishwa, wanatumiwa na watu wengine, wanashawishiwa na watu wengine, lakini sehemu yao ni raia wenyewe wa Kongo, iwe ni Banyamulenge, Banyarwanda ambao ni raia wa Kongo. Kwa hiyo wao wawe ni sehemu ya kwanza ya kujua kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba umwagikaji wa damu na ukosefu wa usalama unaisha, uporaji huo wa rasilimali za nini unasimama. Lakini jambo la pili ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni jumuiya ya kikanda. Tumeona mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto ameitisha kikao cha dharura kuweza kujadili hali ya mambo, ingawa kuna taarifa pia nimeziona kwamba rais wa Kongo Tshisekedi huenda anaweza asihudhurie kwa sababu kwamba amebanwa na ratiba. Sasa unaweza ukashangaa kuanzia hapo kwamba Kinachoenda kuzungumzwa ni kile ambacho kinaleta madhara katika taifa lake, lakini sasa kwa nini anakuwa na ratiba zingine tofauti ambazo zinamfanya asiweze kuhudhuria kikao hicho? Kwa hiyo viongozi hawa wakikutana, manake rais wa Rwanda, rais wa Kongo na marais wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki, na wao pia wana wajibu wa pili baada ya ule wajibu wa Wakongomani wenyewe wa kuhakikisha kwamba amani na usalama katika eneo la Kongo linapatikana. Lakini pia jumuiya ya kimataifa, mataifa yenye nguvu duniani na yenye ushawishi kama Marekani na wengineo, tumeona sekretari, yani kwa maana ya waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Rubio amezungumza kwa simu na rais wa Rwanda, na baada ya mazungumzo yale rais wa Rwanda amekiri hadharani kwamba ataangalia namna ya kusitisha mapigano katika eneo la Mashariki ya Kati, kumradhi, kwa Mashariki ya Kongo, kutokana na kwamba mazungumzo ambayo wamefanya na Marekani. Kwa hiyo anaamini na kutoa ahadi kwamba atashirikiana na utawala wa Donald Trump kuhakikisha kwamba amani na usalama inapatikana Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ushawishi huo wa kidunia nao utumike kuhakikisha kwamba wanazibana nchi ambazo zinanufaika kiuchumi na rasilimali za Kongo, wanayabana haya makundi yana silaha, lakini hizi silaha zinauzwa na mataifa makubwa yenye viwanda vya silaha duniani na yanapita humu humu kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika mpaka yanafika eneo la mapambano. Kwa hiyo kama jumuiya ya kimataifa itatumika vizuri na kuweka ushawishi na msukumo, manake kwamba hata wale wenye viwanda, mataifa makubwa yenye viwanda vya silaha duniani, lazima na yenyewe yabinywe, yabanwe, yahakikishe kwamba hayayauzii silaha haya magenge ambayo yanaendesha mapigano. Kwa hiyo inaweza ikasaidia pakubwa walau kunusuru maisha ya raia wa kawaida ambao wao sio M23, sio Maimai, sio jeshi la Kongo, wala sio jeshi la Rwanda, wala sio nani, ambao wanajikuta katikati ya mapambano na wao ndo wanakuwa waathirika wakubwa.
Asante sana Msonga, asante sana Patenus, ametupa elimu nzuri sana, uchambuzi mzuri sana. Kama kawa kama dawa, hapa ni nyumbani. Karibuni tena. Matias ameshasimama pale.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.